Kuwe mwepesi wa kumtajia mwanamume wako maneno kama haya. Amechelewa nje, saa zote unamwambia, "Oh, umetoka kwa malaya wako, oh, sijui nini, oh, umejaza simu yako malaya, oh, sijui nini." Hapana. In fact, hakuna mwanaume mjinga mwenye ajui familia yake ina mahitaji. In fact, kuna mwanaume anafikiria January mtoto wangu anaingia shuleni, January mtoto wangu anaenda class 8, January mtoto wangu anaenda form 1, huyu naye ana graduate, mamangu anataka sukari. Wanaume si eti wananga akili, wewe ukae hapo tu ukifikiria wanaenda tu kushikana na wanawake huko nje. Wanaume wanawake wa nje mnaona kama wanaenda kufuatwa bure. Wana majukumu, umlipie nyumba, yataka shopping ya chakula. Wanawake ni expensive. So mwanaume ukaa anafikiria, hapa kwangu kuna majukumu nahitajika nimalize, alafu yule wa nje nikishikana na yeye nitampatia nini? Mamangu pale naye ananiangalia mimi, acha tu nitulie kwa familia yangu. Sio kila mwanaume anawaza wanawake. In fact, sio kila mwanaume. Sio kila mwanaume. Na ukiona mwanaume anafikiria anaenda kufanya vitu kama hizo, tatizo huwa ni mwanamke. Huwa kuna mahali umemfikisha, yani umemfinyilia mpaka anaona kweli naumia, inabidi anatoka nje. Mwanaume sio rahisi kusaliti kama mwanamke.